Wa fudhulu lkalami, na maneno ambayo kwamba hayana faida, na maneno ambayo mtu atakayoyazungumza ambayo hayamuhusu. Huwa ghalibu kalami nnasi fi buyutihim, mara nyingi ni pale mtu anapoamua kuwazungumzia watu yale ambayo yapo kwenye majumba yao. Fulani analalaje, fulani anakulaje, fulani anaishi vipi, fulani anavaa vipi, katika maneno ambayo hayana faida na wala hayamuhusu huyo mwanadamu. Ni pale anapoamua kuzungumza nyumba za watu, wa majalisihim, na vikao vya watu, wa fi aswaqihim, na kuzungumzia masoko ya watu, biashara za watu, wa turuqihim, na kuzungumzia mambo ambayo yanayotokea kwenye njia za watu. Wa dhikrullahi fima yaquluna qalil, na jambo la kumtaja Allah katika hayo wanayoyazungumza kuwasema watu ndani yake, Allah anatajwa kwa uchache zaidi, lakini mwingi unaozungumzwa pale ni umbea, usabasi, ufitinishaji, usengenyaji, mambo ambayo hayana faida kwake, sio katika dunia wala akhera. Wa hum muakhadhuna bihadha alfudul, na wajue wanadamu wanahukumiwa kwa haya ambayo wanayoyazungumza, maneno ambayo kwamba hayana faida kwa wao. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema katika kitabu chake, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, hakuna kauli mwanadamu ambayo anayoizungumza katika maisha yake isipokuwa kauli ile anapoizungumza kuna malaika ambao wanayaandika mema yake anapoyazungumza na wanayaandika maovu yake pindi anapoyazungumza. Wakati ule umekaa, ima unamsengenya mtu, ima unazungumza habari za umbea kumuhusu mtu, au umeamua kuleta habari za ufitinishaji. Kumbuka wakati ule unaongea na kuyasambaza maneno hayo, kuna malaika ambao wanaandika kila kitu ambacho unachokizungumza. Kaangalie Suratu Qaf aya nambari 18.